Swali langu ni hivi, katika hukumu ya kunyonya ziwa moja, ambaye huyu walionyonya ziwa moja sheria hairuhusu kuoana kwa sababu hawa ni ndugu.
Naam.
Sasa huyu aliyenyonya huyu ziwa huyu ambayo si mama yake mzazi, huyu mama baada ya kufa huyu mtoto anaweza akamrithi yule mama au baba? Yeye amemnyonyesha tu, kazaliwa na mtu mwingine, kaletewa pale, bwana nyonyesha, kanyonyesha miaka miwili imefika imeisha, akapelekwa.
Sawa, Ushaelewa. Sio muhadhara Sheikh. Ushaelewa. Alhamdulillah. Swali imeelewa. Kunyonya mtoto kwa mziwa mama, kwanza hawezi kuwa mtoto wake isipokuwa sharti mbili tu. Sharti ya kwanza, mtoto awe umri yake umri anahitaji maziwa. Yani ngapi? Mtoto ushafika miaka 2 3, ushavuka miaka 2, mtoto atakiwa anyonye, sio hivi? Walwalidatu yurdhina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma radaa. Awe mtoto ndani ya miaka 2. Ya pili anyonye mara tano, mara tano ila ashibe. Hii sharti. Jawabu ya swali imeulizwa huyu, jawabu itakuwa ifuatayo: kunyonya yahrumu nasab, yani yakun nasab, lakini la yuhallil, la yakun min alwaratha. Sio hivi? Itakuwa nasaba lakini hawezi kurithi. Kama mjomba ni nasaba lakini hawezi kurithi. Sio umeelewa? Yakun nasab lakini hawezi kurithi.